Vifaranga wanapototolewa wakiwa na siku ya kwanza wametoka kwenye mashine, kuna chanjo ambazo wanahitaji kupewa. Baada ya chanjo hizo, wanahitaji joto, joto ambalo unaweza ukatumia chanzo cha mkaa au umeme. Kuna taa ambazo ni special kwa ajili ya kulelea vifaranga, lakini kwa maeneo kama haya ambayo tupo hamna umeme, tunatumia majiko. Lakini pili, mimi kama nilivyosema ni mtaalamu pia ambaye nimesoma elimu ndogo ambayo imeniwezesha kufanya shughuli hizi. Nimekuwa nikijitengenezea chakula mimi mwenyewe. Kwa hiyo ninanunua material nikija nachanganya mwenyewe. Lengo langu ni nini? Nipate ile lesho kamili, mlo kamili wa kuku wangu. Kwa hiyo kuku mimi mpaka nikiwafuga kuwatoa, mfano hao unawaona hawa kuku wa miezi 4, ninakuwa nimetumia kiwango cha shilingi 6,000 mpaka shilingi 8,000 kwa kuku mmoja, ambao huyo kuku anaenda sokoni kwa gharama ya shilingi 13,000 kwa bei ya jumla, kwa bei ya rejareja shilingi 15,000. Kwa hiyo utajikuta nagawana nusu ya faida napata kwenye kuku. Lakini kuna wale ambao nawauzia vifaranga wakiwa na mwezi mmoja, ambapo kifaranga kimoja nakiuza shilingi 5,000. Lakini gharama ya mwezi mmoja wa kumtunza yule kifaranga nakuwa nimetumia shilingi 3,000, kuanzia gharama za kumnunua kifaranga, kununua chakula, kununua mkaa, mpaka mwezi mmoja na chanjo zake anakuwa amerenji shilingi 3,500, mimi namuuza shilingi 5,000, napata faida ya shilingi 1,500. Lakini kwa kuku wa miezi miwili namuuza shilingi 8,000 hadi shilingi 10,000. Lakini ndani ya hiyo miezi miwili kuku huyu anakuwa ametumia shilingi 5,500 mpaka shilingi 6,000. Kwa hiyo ndo shughuli na gharama ambazo nazitumia katika kuendesha shughuli zangu hapa shambani. Soko langu limekuwa ni la mtu mmoja mmoja, lakini mahoteli na sokoni. Kuna hoteli moja inahitaji kuku 120 kila siku, kuku wa kienyeji. Na huyo ndio tuliingia naye mkataba ambao anabeba kuku kila siku 120. Kwa hiyo ndo hata hapa shambani ukiangalia kuna aina tofauti tofauti ya ukuaji wa kuku, kwamba awamu ya kwanza ikiisha wale kuku tayari awamu ya pili inakuwa tayari imeshakuwa tayari kwa ajili ya kwenda sokoni. Kwa hiyo soko ni kubwa na sitaweza kulimudu. Na ndio maana unaona mkoa wetu wa Dodoma kuku wengi wanatoka Tabora, wanapita na maroli, wanatoka Babati, wanatoka Kondoa. Kwa hiyo tayari utajua kwamba kuna fursa ya ufugaji wa kuku.
Katika ufugaji wa kuku, mfugaji ni lazima kuwa na mtu sahihi atakayekuwa msaada mkubwa wakati wote ili kuepuka majanga mbalimbali hususan kwa vifaranga. Kuwa na mifugo mingi haimaanishi kuwa mfugaji ni mtu sahihi, bali ubora wa mifugo unatokana na watu wenyewe, hasa wanavyojitoa katika kufanikisha malengo yao. Juma Bundala ni meneja wa shamba hili ambaye ameandaliwa vyema na Christopher katika ufugaji wa kuku.
Yaani asubuhi unaamuka, unasafisha kitu za kunywea maji kuku, unamaliza hapo kusafisha, unazipa chakula, unamaliza hapo unaziwekea maji. Unaanza kuziangalia zinakulaje au zinasinzia sinzia kidogo. Nasema naona hapa chumba fulani zinaleta show sio nzuri, unaweka dawa, unaziendeleza kama hivi, unaziona zinakula, ziko mwake safi. Yaani wakati mama yao hawapo wenyewe wanataka wakue vizuri, ndio hivyo tunaweka mikaa na majiko bandani. Utaona tu dalili ya kufika jioni wanaanza kulialia. Inafika sasa unaona wanajikusanya wengi, sasa wanaanza kulaliana. Sasa utawekea jiko, utaona wanasambaa sambaa, kila mmoja anatafuta chakula wenyewe. Utaona tu labda wanahangaika sana au washashiba, inabidi sasa hapo washashiba, inabidi sasa uwape maji. Kuna time yao wanapumzika, kwa maana wakati unaamka tu asubuhi utaosha vyombo vizuri, utawatengenezea lishe zao, unawapa maji. Baada ya masaa 4 wanakula, wanapumzika kidogo, kama masaa 2 unawawekea tena.
Wengi wetu tunapenda kujiajiri katika suala zima la ujasiriamali, ikiwemo ya ufugaji wa kuku au biashara nyingine. Hata hivyo, changamoto za maeneo na hasa mitaji Kutokuwa na dhamana zinazoweza kuwasaidia kukopa katika mabenki pamoja na ujuzi bado vinabaki kuwa tatizo linalowakabili wengi.
Changamoto tunazokumbana nazo ni kipindi ambacho umeme unapokuwa sio uhakika. Wakati huo tumeweka labda mayai kwenye mashine, umeme umekatika. Lakini pili, changamoto kubwa nyingine ni masuala ya mtaji. Ina maana tukipata mtaji mkubwa zaidi, tunaweza kupanua shamba hili likawa kubwa zaidi. Mfano kama hapa bado tunaishi kwenye maeneo ya kukodi. Unahisi kwamba nikichukua fedha kiasi ambacho nitakuwa nimekipata nikanunua shamba kubwa, kwa sababu ukianza ujenzi ina maana umeizika pesa. Na kuwahudumia hawa kuku na ajira nilizozitoa kwa vijana ni pesa nyingi ninazozitumia kwa mwezi. Na wakati huo ujue kwamba na mimi nalipa mapato ya serikali kwa sababu nimekata leseni. Kwa hiyo inakuwa na changamoto ya kupata eneo kubwa ambalo na uwezo wa kufanyia shughuli kubwa za uzalishaji wa kuku na kutoa ajira kwa vijana wengine. Kikwazo nachokutana nacho ni vijana kutokuwa waaminifu. Kwamba leo hii ukimweka kijana shambani ukapata dharura ya wiki moja kutokuonekana katika shamba hilo, wenyeji wamekuwa ndo sosi kubwa ya kuwashawishi vijana mashambani kuwanyoforea kuku mmoja mmoja na kuwauzia. Na ukiangalia idadi ya kuku waliopo inakuwa ni ngumu kujua takwimu sahihi ya kuku waliopo bandani. Wakati unaingiza tunakuwa na record, lakini unapokuja kuanza kuwatoa kuku sasa, ukija kuangalia huku nyuma unakuta kuna loss ya kuku 50 hadi 60, lakini ukiangalia kwenye records hakuna aina ya vifo vilivyotokea. Kwa hiyo vijana wanakuwa wanashawishiwa na majirani kwa ajili ya kuwauzia kuku mmoja mmoja. Kwa hiyo sosi kubwa ni uaminifu wa vijana tunaoweka mashambani kwetu. Kuku sio bidhaa ambayo inaweza ukasema kwamba una mkataba nao. Unaweza ukachukua mkopo wa milioni 50, kesho ukarudi ukakuta kuku wako wote wanaumwa kideri, wakafa wote. Na ukienda benki kuchukua mkopo wanahitaji mdhamana wa vitu vikubwa sana ambavyo mimi bado sina. Kwa hiyo mimi nachokihitaji kikubwa zaidi na kupanuka kutoka hapa nilipo, kupiga hatua nyingine kubwa zaidi, labda kupata wafadhili waweze kunisaidia kupata eneo kubwa na kuwekewa mabanda na kupata vijana ambao ni graduate wanahitaji kufanya shughuli za ujasiriamali serious. Tutafika mbali zaidi.
Historia ya kijana huyu ni ya kusisimua na darasa tosha kwa vijana kubadili mitazamo yetu kuwa ajira sio lazima kuajiriwa, bali pia ukiwa na nia na malengo inawezekana kabisa kujiajiri, kwa kuzingatia kuwa serikali ya awamu ya 6 imeweka utaratibu mzuri wa kuwapatia vijana mikopo ya 10% kutoka katika halmashauri zetu na hata kuwawezesha kama ambavyo imefanya kwa vijana wa BBT ambao wamewezeshwa na serikali katika kilimo biashara kwa lengo la kujenga kesho iliyo bora.
Pia ukienda kuangalia mradi wa BBT wamewekea miundombinu yote ya kisasa ya umwagiliaji. Kwa hiyo mimi nafikiria kama hata ningepata nafasi nikaingia pale BBT ningeweza kufanya kitu kikubwa sana, kwa sababu wana nyumba wamepewa za kuishi, wanapewa chakula, lakini utakuta vijana wanalalamika kwamba maisha ni magumu. Kwa hiyo mimi nachofikiria, mfano hapa mimi nilipo sina nguvu ambayo naitegemea, lakini kama mkono ukitokea wa serikali ukasapoti zaidi, kama tulivyosema kwamba ule mkopo tuliopewa ulitusaidia kupanuka zaidi, kununulia mashine, kufanyaje, kununua mashine za chakula cha kuku. Kwa hiyo naweza nikapewa vijana wengi tukatengeneza mnyororo wa thamani. Mfano tuna mashine za utengenezaji wa chakula cha kuku, tuna mashine za utotoleshaji wa vifaranga, tuna masoko, yani masoko kwetu sio changamoto. Tuna ufugaji wa kuku kama unavyoona, tumeanzisha ufugaji wa mbuzi. Lakini ukienda kuangalia ni watu wawili ambao tunazunguka huku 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 huku. Kwa hiyo na maana kama tunaweza tukawa vijana 10 tukapewa eneo kubwa tukaweka sehemu moja kambini, tunaweza tukafanya kitu kikubwa, tukapiga hata stop kwamba sasa kuanzia ukitoka Singida kuingia Dodoma ni marufuku kuku kuingia hapa, kwa sababu sisi tuna uwezo wa kulisha kuku wetu. Lakini sasa ukienda kuangalia ni Christopher tu, ukipita kule sokoni hapo utakutana na message ukiamka asubuhi, bosi naomba kuku 20, bosi na kuku 30. Ukiangalia Royal kule hoteli kubwa kubwa wanahitaji kuku, lakini unaogopa kwenda kutafuta masoko kwa sababu huwezi kuyafikia. Watu wengine unakuta wanakuambia Christopher, naomba nani account ya, unatumia Instagram account gani? Facebook unashindwa sasa unaposti kitu gani?
Kwa sababu bidhaa huna ya kutosheleza. Unaona? Mfano tunaelekea kipindi cha sikukuu, kuku wameisha. Kwa hiyo sasa unafikiria mpaka unapigiwa simu ambazo unashindwa hata kuzimudu kujibu. Kwa hiyo maeneo yapo ya serikali ambayo ni tengefu. Kwa hiyo mimi nachoenda kusema labda maoni yangu kwa serikali basi, waone vijana ambao tunajishughulisha, watutengee yale maeneo, watuwekee miundombinu, watuchukue sisi vijana ambao tuko field muda mrefu, tukakae pale kuliko kutuletea watu yani kuna utofauti mtumishi na mjasiriamali. Tukienda kusema kwamba watumishi wa serikali leo hii, ukimchukua daktari wa mifugo ambaye akiamka asubuhi anaenda ofisini, ukimfata kumwambia kuku wangu anaumwa mafua, atakupa dawa ambayo yeye ameisoma akiwa chuo. Lakini leo hii mimi ukiniambia dawa ya mafua, kuna almost karibia dawa 16 ambazo zimepatikana za mafua ya kuku, na kuna dalili zaidi ya 5 za mafua. Kwa hiyo wasiwezi sana watutumie sisi ambao tuko field muda mwingi. Vijana wenzangu, nachoenda kuambia ni kwamba pesa inapatikana shambani na pesa haipatikani serikalini. Kwa hiyo waweze kutoka, waweze kujishughulisha na masuala ya ufugaji, kilimo kinalipa.